Tegeane sikio kidogo hapa, kama kuna kitu chochote ambacho unaendelea kukifanya sasa hivi, na kuomba utulie kidogo, alafu unielewe. Especially pia kwa wale ndugu zangu ambao mna fight sana kwenye maisha yenu, kwenye biashara zenu, lakini pia mna dream kubwa, so na kuomba utulie, nikupe moja kati ya kitu ambacho Zari the Boss Lady amekizungumza na kimeacha bumbuazi kwa watu wengi sana. Nafikiri hatujaelewana hapa ni nini ambacho anakimaanisha. Mimi nilikwambia pia kwenye vipindi vya Gossip Unlocked ambavyo vimepita kwamba hakuna kitu chochote ambacho The Boss Lady Zari atakifanya this time around alafu ukakikosa. Kama uko mbali tu na Gossip Unlocked, basi unaweza ukaishi nacho mbali, lakini kama uko karibu na chama la wana GOSSIP, basi naamini utakipata kwa ukaribu zaidi. Timu kubwa duniani ambao wamekuwa wakifuatilia mafanikio, mambo ambayo anayafanya The Boss Lady, ni bidada ambaye ana nyota moja kali ya ajabu sana, the way ambavyo anapendwa na watu tofauti tofauti, mafansi, anavyokubalika kwenye jamii ni kitu fulani cha ajabu au vipi bwana? Na moja kati ya kitu ambacho nimewahi kukizungumza, nakumbuka nimewahi kusema kwamba sometimes majina yanajenga ama yanaumba. Unapomwita mtu jina, angalia, unajua Zari ni kama ngekewa fulani hivi kibongobongo, yani ile unaambiwa kwamba da, mshikaji wangu una Zari wewe, unajua unadhani tutakuwa tunaelewana, yani ni bahati fulani unakuwa nayo kwenye maisha. Kwa hiyo usijutie pia kumuita mwanao Zari, baadaye anaweza kawa the Boss Lady, kwa sababu ni bahati fulani unakuwa nayo kwenye maisha, kama ambayo mimi ukiniuliza kwa upande wangu mpaka sasa hivi naamini kabisa jina lake mwenyewe limereflect aliyomo, na ndio maana mpaka sasa hivi ukimtizama unapata cha kujifunza kutokea kwake na mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Moja kati ya kitu ambacho amekifanya leo ni kutuandikia kitu ambacho kimekuwa gumzo kwenye social networks kibao, kwamba kwa nini Zari kazungumza hivi, ni kipi kikubwa ambacho amekipata mpaka amepata nguvu ya kuongea haya na ameamua kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kwamba Zari je, amefikia malengo yake kimaisha au ni nini ambacho kimetokea? Sasa kwa sababu upo karibu na Gossip Unlocked na kufahamisha, na kazi yetu lazima tukueleweshe kiundani. Nataka uniambie pia, unaamini kitu ambacho anakizungumza The Boss Lady au unahisi ni maneno tu au ni kuwatishia masimu zake kama ambavyo baadhi ya raia nimeona wamedropisha comment zao kwamba acha kutishia watu wewe au vipi? Lakini ukiniuliza mimi, ise kiukweli bidada anachokizungumza kipo kabisa ndani yake. Asante sana mwanangu Zaituni Malinda, huwa unaitazama vizuri Gossip Unlocked. Rose uliandika boss kama boss Zari. Hii uliniandikia kwenye vipindi ambavyo vimepita, uliandika boss kama boss Zari, the boss lady, ukaandika we love you Mama T, bila kumsahau ukaandika we love you Mama T bila kumsahau mtangazaji CU. Nakubali sana. Umeandika pia kazi nzuri, tunakupata hewani kwa njia safi kabisa. So wewe ni mtazamaji mzuri pia wa Gossip Unlocked, naamini sehemu yote ambapo umechili sasa hivi. Rose uliniambia unaitizama Gossip Unlocked kutokea Poland, nadhani iko hivyo. So nina comment nyingi, nikipata time nitajitahidi kuzipitia. That's why nikwambia wewe pia unao nafasi ya kuniandikia maoni yako hapo down. Sehemu imeandikwa comment, click itafunguka, unaweza kuniandikia maoni yako zeni samba nikapita nayo kuja hapo ambapo wewe unatizama Chama la Wana sasa hivi. Usipuuzie kabisa mwanangu, hiyo ndio sehemu tunaweza kuchati. As I told you, Zaituni, nimeona kile ambacho uliniandikia pia. Shout out kibao kuja kwako Sakina, shout out kibao pia kwako mwanangu, umekuwa unafanya hivyo mara kadhaa. Halima Ndinde uliandika penda sana Zari, hata wakuseme nini bado uko juu. Rose Joel ukasema mwanamke unayejielewa na mjasiriamali makini, mimi nipo nafuata nyayo zako na mpaka sasa nimefanikiwa japo sijakufikia. Hii comment yako Rose Joel imenifurahisha sana, japo sijakufikia ila bado kidogo tu na kupenda sana Zari. Anyway, nina comment nyingi lakini time yangu pia ni finyu, sitaweza kupita na wanangu wote. Wewe pia niandikie maoni yako hapo chini. Nafikiri time ambayo inakuja basi nita make sure pia napita na maoni yako. Sehemu ni moja tu imeandikwa comment hapo chini, click, halafu pita na maandishi. Leo Zari the Boss Lady hajaposti picha yake, hajaposti kitu chochote ambacho kinamhusu yeye, sio gari, sio shape wala nini, lakini Amefunguka kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kumpa haya ya kwenye maisha yake. Watu wengi wakajiuliza ni nini hiki anakizungumzia Boss Lady, amepata nini? Ameandika maneno yafuatayo: thank you for protecting me from what I couldn't see and blessing me beyond what I could see. Kitu anachokimaanisha hapa Zari the Boss Lady anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na kumfanya afanikiwe zaidi ya fikra zake. Sisi tunaelewana hapa. Sasa maneno yameanzia hapa kwamba hivi Zari atakuwa amefanikiwa vitu gani ambavyo vinamfanya mpaka aseme Mungu umenifanya nifanikiwe zaidi hata ya fikra zangu, yani kuliko hata ambavyo nilikuwa nafikiria. Leo hii jamani, ameandika hivyo. Sasa watu wametokwa na mapovu kwamba umefanikiwa nini Zari na nini. Hivi wewe kwa mtizamo wako na macho yako kweli unataka kuniambia hauoni kama bidada amefanikiwa kweli kwa kumtizama? Hebu niandikie maoni yako hapo chini. Kweli Zari anajikweza au kweli yaliyomo yamo? Gossip Unlocked tuko hapa kwa kile ambacho utakiandika, na subiri nione maoni yako pia. Gossip Unlocked tutafanyia kazi dakika chache kutokea sasa hivi. Tunarudi hapa kwa sababu tuna information zetu tunataka kuifahamu pia. Naitwa Samba, see you.